Mdogo wako zile pesa za kilo za gramu 400 ulimpelekea kweli? Maana hujatuhadithia.
Wapi zile?
Eh, eh, ah.
Ndo sikiliza sasa, si bado hii hapo si, baada ya kazi hii kwenda kununua ya kwanza, si ndo ile ambayo nimechukua, afu ndo nikaenda kuruka na mtoto Ya pili sasa, kazi ya pili nikaenda kuchukulia kule kule town, sijaenda kwake, sina maana huko si bado kuna deni kwa dogo kule
Kwa mtoto ndio eh. Ah, okay. Kuna deni kwa dogo. Dogo dogo namdai brother, kumbe yuko hapa ha.
Dogo hapo bado anadai sasa. Toli sasa na sound ndo zikawa zinaanza sasa, kwa sababu yeye mwenyewe naye anaulizia, naambia subiri kidogo kidogo, si unajua unampa mazingira yale, kazi bado haijaisha, yaani unampanga hivyo hivyo, yaani malikauli tu tukalipia 10 tu, umeona wa kustokisha hapo ndo na yeye mwenyewe aliposhangaa sasa, kaona wewe ulisema una mteja wa kustokisha, alafu sasa hivi tena unaambia kazi tena ndo nikamwambiaje, nikamgeuzia picha pale, nikamwambia ndio alikuwa mteja wa kustokisha, ila ile kazi kaikataa, ikabidi niitie golini kwangu, naiuza mdogo mdogo.
Ah. Mm. Na wewe ulichukua kwa malikauli kwamba kuna mteja yuko ambaye anataka wa kustokisha. Ah, okay.
Si unaona nilivyombadilishia picha hapo Kwa hiyo sasa mimi naiuza golini kwangu mdogo mdogo, kwa hiyo subiria tu nikuchangie lako, nitakupa tu.
Ehe.
Mimi kumbe imeisha ile hela, nikaenda kuruka nyoka kidogo town na mzungu kule, ni nyingine ndo nikanunua tena, yani nauza mauzo ya uzito wa 10 labda 20 au 50, alafu kwenda kustock usiende kununua tena uzito wa 50, unashuka kidogo na hela nyingine sinaenda kutumia naenda kuruka nyoka, kwa hiyo hela nayo inashuka kidogo basi ikafikia mpaka hatua pale nachukua tena uzito wa 10, yani nimeshuka kiwango yani.
Mm. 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 Mm.
Nafikia tena hatua naanza kuchukua uzito wa 10 tena kwa sababu yani tena sasa nyoka.
Mm.
Bibi siku ya pili yake ile tukapanga tuonane, nikamwambia oh, basi nielekeze huko Kurumani sehemu gani? Nikamwambia subiri basi, mimi nakuja, niko hapa kwa sababu nina kazi huko huko town, nakuja.
Mm.
Kweli mimi siku ya pili yake ile safari nikaipanga bila kumwambia mtu yoyote.
Mm.
Nikamwambia mwanangu Uche tu, mimi natoka. Sema mimi natoka, yani nikamwambia tu mwanangu Uche kibingwa.
Mm.
Kausha, na akikuuliza wewe mwambie mimi sijui yuko wapi. Mimi natoka, naenda zangu town. Hiyo kesho. Baada ya Uche sasa kunipa maneno yale pale yale, kunipanga vizuri kwamba bibia ukashajua na nini na kila kitu, na akasema dawa yako ipo jikoni.
Mm.
Nikamwambia basi baridi poa. Sisi tulale na nini, sema kila mmoja amlinde mwenzie. Ila kesho yenyewe mimi nitatoka, nitaenda kuna sehemu nitaenda. Sema usijali mwanangu, wewe tunawasiliana. Nyie fanyeni kazi kama kawaida. Hela unaweka mnapigilia pale pale. Sasa hivi hela kazi mnakuwa mnapigilia mbali yani. Si unajua zile tuwe makini kwa sababu tuna maadui wengi. Wananchi wenyewe hawatupendi hapa, si unajua zile. Kwa hiyo hela na nini mnakuwa mnapigilia mbali yani, mazingira ni muwe safe. Si unajua hata kama hata tukituletea ugeni tunajua tuna avoid vipi. Basi ile asubuhi kumekucha tu, mimi tena safari pale nimejiandaa, nimeoga vizuri, nimependeza na nini, nimechukua tambo langu, nimetia mfukoni, nimechukua yangu. Bibi ananiangalia tu, wewe unaenda wapi? Mbona leo umependeza kama hivyo? Naambia hamna, nataka tu nipo hapa nikamche kidogo, kwa sababu unajua dogo maana na hela yake bado anatudai, ndo nataka nikampelekee. Kwa dogo tu safari ya kijiji cha kwanza cha pili tu hapo ndo upendeze kama hivyo. Haya, kimya.
Mm.
Kachukua simu yake, yupo kitandani ana chat. Kumbe siku alimpigia yule, akampigia akampa mashiti yule, achana na mke wangu, achana na mume wangu, sijui na nini. Candice alimpigia yule mzungu, akampa mpeana, akapeana mashiti shiti sana shiti, mimi sijui sasa.
Mm.
Basi yule alivyojua vile tu akajua kabisa huyu atakuwa anaenda kwa yule yule mzungu. Poa, kausha. Mimi pale nimetoka tena haraka haraka, nenda namuona tamu, nimekula zangu kwa ntamu pale taxi, maneno tauni. Huu mjini mwanangu mpaka MTN. MTN pale nikamlukia hewani kwanza. Akakata. Akakata. Kaona ngoja nikaushe. Mimi napiga mara ya kwanza anakata, ya pili anakata. Ngoja nikaushe, labda anaweza akawa yupo na bingwa. Kweli. Kapiga tena anakata. Baadaye akanitumia message kwenye WhatsApp. Nisubiri kidogo, niko mazingira hapa hapa MTN, ila nilikuwa na huyu jamaa. Kumbe huyu jamaa naye ni mwenyewe alikuwa ofisini kwao ni hapa hapa MTN Taxi Link.
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe alikuwepo naye pale mke wake na nini. Yaani kuna vitu walikuwa wameenda kuvifanya, sasa kashamwaga, sasa anamwaga anarudi nyumbani, kamchukulia na taxi nini anapeleka mazaga nyumbani. Lakini ugomvi yani wanaendelea tu, lakini wanalala mzungu wanne, ugomvi uko ndani yani. Unajua wanandoa tunagombana ndani tu, yani nje buru kali, yani jirani hujui hiyo.
Mm.
Basi
Aha.
niko kipande hichi hichi tu, sijai nini nazaga hapa za kuzideliver home. Hapa yenyewe nataka nishuke nimpe address na nini, huyu hapo dereva wa Uber atazifikisha tu pale nyumbani. Kaambia mizani na wewe ushafika basi poa. Kweli kaniambia bwana tokeza mtaa nini Tokeza huku mtaa Kachaini, ukitoka huko Kachaini na nini, mimi nitakuja huko maeneo ya Kachaini huko tutamiti.
Mm. Mm.
Kweli nikatokeza mtaa wa Kachaini kule, kule nyuma Kachaini ile ni baa, sometimes una wabongo wabongo wanakuwepo, ndio baa wa kwenda kutumia pale Kachaini.
Mhm.
Kweli nilivyoenda Kachaini kwa nyuma pale nikamwona yeye kweli na mizagazaga ya ombe, akaambia bwana, huyu jamaa ataondoka nayo, nampa address kabisa akapeleke nyumbani.
Mm.
Mimi na wewe tunaondoka sasa hivi, request gari nyingine.
Mm.
Kweli pale mimi ndio nikachukua tambo langu na mimi pale first time nika request Uber pale, nikaipa address pale, Uber ikaja, anashuka kule anaingia huku, hiyo ikamwachia bwana, tupelekee kwetu bwana, yani labda airport mtaa fulani, nyumba namba fulani fulani, kuna mtu ukifika pale nitampigia, atatoka nje kuingiza mzigo. Dereva yule akaenda kupeleka mzigo, anaenda dereva kupeleka mzigo kule, bingwa na mimi naondoka na mzigo, na mimi naondoka na mzigo wangu tena, mtoto mweupe, si unajua ile white people baba, mlungu, wazungu wa South Africa wanakuambia mlungu mlungu, mlungu.
Naona kama mzigo wako. Ah. Mlungu, mlungu.
Basi nikamchukua mlungu wangu na mimi shwa Iblo hiyo sasa, shwa kaenda kwa Iblo hiyo ya tatu hiyo sasa, mechi ya tatu hiyo tena, hii ya kwanza kumbaka, ya pili ya marudiano, hii ya tatu sasa yeah.
Mechi tatu ile mechi ya kwanza kumbaka, mechi ya pili show yenyewe. Hii sasa hii itakuwa Old Trafford.
Yeah.
Uwanja nyumbani huo.
Uwanja wa nyumbani Old Trafford hiyo.
Eh.
Iblo Sandram kule, nikaenda zangu Iblo juu Sandram kule, wanangu watakuwa wanaelewa ni Sandram kule juu kule Park Lane, Park Lane unavuka kule unaenda juu Sandram.
Mm.
Nilipofika sasa kule Sandram na nini, nikapointi mazingira moja mazuri tu, si unajua zile tena hela ipo na mama naye sio kinyonge, mlungu naye akija sio kinyonge, sometime moja yeye nikilialia nini ile vinatoka toka kidogo, nikilialia bwana ndani mimi sielewi hela ndio 4,000 5,000, si unajua zile, basi mlungu naye sio kinyonge akija, basi tumechukua gesti yetu moja ya kibabe, tumejifungia kimya huku.
Mm. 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 Mm.
Sasa yule bibi alivyokuwa alivyompigia pigia mashiti huku na nini, kampa mashiti akapiga tena kupiga sasa, mimi nipo naye sasa, bibi ndio akakumbuka sana ule, ehe, hebu naomba uniambie kitu kimoja, una mke, una girlfriend, una nani? Naomba uwe mkweli, be honest Tyreese, please be honest. Yesterday someone was calling me and he talked that shit, he talked shit. Ananiambia sasa kuhusu kuna mtu jana mimi kanipigia, ananiambia achana na mume wangu, si na nini, si na nini, ananihadisia.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikamwambia kwa sababu mimi sitakusoma kwanza na kuangalia jinsi hii, unaona wewe ushakolea. Kwa hiyo sasa kwa sababu wewe ushakolea hapa hapa mimi nakuchana live, afu mwenyewe utajua kama kusuka au kunyoa.
Mm.
Mimi nikamwambia sikiliza, mimi sina mke na mzazi mwenzangu ndio huyo rais alipigia, na jana yenyewe ilikuwa huko bonge la noma, sijui umenisoma vizuri, bonge la noma, na sio mimi ndio eti nimempa eti namba yako akupigie yeye, yani sijui kutokana na nini. Ukweli ndio huo kwamba mimi nilivyoenda kuoga tu kachukua simu na nini, kakuta message zako na nini, ndio hivyo. Issue ni kwamba ndio hivyo, afu na mimi kutokana na mimi mwenyewe nakupenda na nini, mimi niko tayari kama vipi, unasemaje yani mkajuana,
Mm.
mkajuana, nawaambia kabisa hivyo hivyo, mnaona vipi, mkajuana, nikawatambulisha mkawa pamoja, muwe kama wake zangu wote pamoja, unasemaje? Kwa sababu yule mimi nimezaa naye, ila kiukweli yani kutokana na mimi mwenyewe tu sasa hivi, si unajua uongo tena wa mwanaume, yani mimi hata mapenzi naye sasa hivi kwanza sina sana, yani kwa sababu nina stress na mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo yani, na ndio maana sababu ya kukutafuta wewe, si unajua sababu ya kukutafuta wewe kutokana nimechoka na mauzi yake huko.
Mm.
Kwanza namkataza kila siku aachane na madawa, hataki kunisikia. Hapo yule mlungu hajajua mimi mwenyewe kama mteja.
Mm.
Sio umenisoma?
Anajua mteja si ndio mkutana kwenye madawa mnanunua mnavuta.
Mimi kupa si ndio nilidanganya nampelekea mwanangu, simuona kuna ile appointment na yeye mwenyewe pia akaniambia kuna mtu anampelekea mule ndani nyumbani alipokuja kununua.
Mm.
Si umeelewa, kaletwa na bahasha wake.
Mm.
Si umenisoma vizuri?
Mm.
Yeye nilivyomuuliza unavuta wewe, akaniambia mimi kuna mtu nampelekea. Ambaye ndo bahasha yake.
Mm.
Si umenisoma vizuri ile nduna. Na mimi mwenyewe nikamwambia basi poa, mimi mwenyewe pia hapo kwa sababu ile cocktail yangu alionikuta nayo siku ile unakumbuka kama niliacha pale, afu wauni wakaivuta ile, wakaniambia kila mtu kapona mwanangu, chukua randi 20 hapo kanunua nyingine.
Mm. Mm. Nakumbuka.
Unakumbuka ile?
Mm.
Kwa na mimi nikamwambia mwenyewe nimekuja kumchukulia mazingira ya mwanangu, basi poa. Sasa ndio yule pale akaniambia bwana, huyu bibi kanipigia simu kaniambia hivi na hivi na hivi, kanitukana sana na nini, okay. Basi no sweat. Kwa hiyo sasa msema Mimi bwana kuachana na wewe siwezi. Na hapa yenyewe mimi nilikuwa nafikiria tutafute sehemu tukapange tuishi na wewe mwenyewe, jamaa ananisumbua kishenzi. Na mimi nilikwambia leo yenyewe sirudi, nataka tulale hapa hapa.
Zalumenda wewe.
Zalumenda kule Govinda anamsumbua, umenielewa vizuri? Sasa yeye kamkimbia sasa Govinda, ukamtaki tena Govinda, anamtaka Zalumenda.
Anataka Zalumenda.
Na hiyo siku hiyo tena kwenye hiyo loji wewe kabisa hapo kabisa, mwambie tutaondoka hata asubuhi, hata tutakaa hata siku mbili tatu.
I.
Siku mbili tatu basi poa, ngoja mama.
Eh.
Sasa alivyoniambia pale siku mbili tatu, mimi nikambadilishia kibao. Nikamwambia sasa siku mbili tatu tutaishi vipi?
Mm.
Afu mimi nina kazi za watu kule. Sijui unanielewa.
Mm.
Basi hizo kazi za watu mimi nitakupa, utaenda utawalipa tu.
Mm.
Utanipa tuende kuwalipa. Kwa hiyo hata tukikaa wiki sio mbaya, mimi tutawalipa afu mimi na wewe tutakula kila kitu tutafanya. Basi poa mama, haina noma. Mimi pale nikaona no sweat bwana. Nikachukua tena simu nikaweka ndege. Nikamweka ndege tena off.
Ha?
Off. Siku ya kwanza niko pale roji mzee baba. Ya pili niko pale pale roji nimetulia na yule yule mlungu.
I. Baba.
Ya tatu
I.
tena ngoja ni maji kidogo. Hawajasikia hapo wapenzi watazamaji baba.
Bado. Sisi tuendelee watasikia.
Ehe. Umeona sasa? Ngoja kwanza nipoze koo kidogo. Ngoja kwanza nipoze koo kidogo.
Haya jamani, wapenzi watazamaji, kwamba bado tunazidi kupoza koo hapa, na pia msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia. Lakini tunapenda kuwakumbusha wadau kuweza kutuchangia ili kuweza kupata kipindi chetu, kupata wadhamini au kupata sponsor au kutusponsor kipindi chetu na kutudhamini pia. Jamani, tunaombeni sana mchango wako wote. Namba zetu ziko hapo kwenye namba zetu za simu ziko kwenye video zetu za simu, ni video, na pia naweza kukutajia pia ni 0713212434. Hiyo ni namba yetu ya Tigo ambayo ni Seif Suleiman, na pia tuna namba ya Voda ambayo ni 0756212435. Hizo ni namba za kuweza kutuchangia chochote, kuweza kununua bando kwa ajili ya kuweka kurusha vipindi vyetu vya maisha ughaibuni, na pia kukiendeleza kipindi cha maisha ughaibuni ili tupate watu wengi ambao wanaweza kupiga story na sisi.
Na kurusha vipindi vyetu maisha ughaibuni.
Tuendelee. Kwa hiyo siku ya kwanza pale
Ikabidi nikae pale siku ya kwanza kwenye ile roji ile. Siku ya kwanza nimekaa pale. Siku ya pili nimekaa pale. Siku ya tatu. Hizo siku tatu zote sasa mimi nina kisimu changu kile kidogo ndo nawasiliana na Uche. Ila anamwambia mwanangu Uche tu, wewe kausha tu. Au bibi anakuulizia mwanangu, mimi namwambia mimi sijui upo wapi. Unanisoma vizuri? Mimi namwambia tu sijui upo wapi, afu haupatikani kabisa. Mimi mwenyewe unanitia wasiwasi. Kwa hiyo hata nikikaa naye mimi najifanya na stress sana, sikujui mwanangu uko wapi. Si unajua zile. Yaani hata kula hali huku mwanangu. Yaani da, yaani noma, mimi mwenyewe nakuwa mpaka nambembeleza kichwa wangu. Hali kabisa ni mama wangu utakuja kumuua mtoto huku. Naambia da. Ndio iko hivyo. Uche sana niambia habari za nyumbani kule. Huku wewe yani mwanangu acha na stress kinoma. Bwana wewe fanya mpango urudi bwana. Yani huku da, yani sio poa. Hakuliki huku, yani hakuliki, yani balaa tupu, hakulaliki huku mwanangu.
Hakulaliki
Anashinda na stress tu, anashinda na stress tu basi. Na yeye sasa kule nyumbani kumbe yule bingwa naye kule. Tafuta kwa Govinda sasa kule.
kwa Govinda.
Kwa ile Govinda sasa ndo na ile.
Nduna.
Nduna ile siku ya kwanza mama hayupo.
Siku ya pili mama yupo.
Limebunda kimya. Siku ya pili mama hayupo. Ya tatu ile msako sasa anaanza kutoa call. Umenielewa? Anaanza kutoa call kwa madeva deva wenzie, bwana popote mtakapomwona mke wangu nini ile sio kaondoka kwangu mimi siku ya tatu hajarudi. Si unajua zile. Alafu kuna yani kutakuwa kuna likwelekwele limoja tu ndo linamchanga, ndo anamchanganya likweche, wao wanatuita si likweche.
Namchanganya Likweche.
Kuna likweche ndo itakuwa linamchanganya hiyo. Kwa hiyo jamani, yeye anawaambia manduna wenzie, madeva taxi taxi wenzie, nini, mimi mwanangu mama watoto wangu kaondoka, mke wangu unajua siku ya tatu leo haonekani, si unajua zile. Kwa hiyo bwana yeye ndio akawa anatoa fursa maskani kwake na anawapa watu balisa ni madeva. Popote mtakapomuona jamani, wangu nistueni, au yoyote mtakayemkuta naye huyo, mnisoma vizuri huyo jamani, kama vipi mtubuleni, tunajua zile wanawaambia ni mtubuleni tu.
Pigeni bastola.
Akawa kashatoa call maskani kwao. Basi Bibie sasa huku ndani tupo.